Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba watu wawili walipoteza maisha baada ya matatu ya abiria ya Neno Sacco kugonga wapita njia karibu na hospitali ya Embu Level 5.
Na abiria wote wa matatu walijeruhiwa na kukimbizwa hospitalini kwa matibabu.
Na matatu hiyo pia iligonga waendesha bodaboda kadhaa kabla ya kugonga magari mawili yaliyokuwa yameegeshwa.
Walioshuhudia wanasema kwamba breki za matatu hiyo zilikatika kabla ya kusababisha ajali.
Aya, mbele hapo kwa geti ya nyumba za civil servants kulikuwa na gari ya Neno ilikuwa inashukisha mtu, ndio tukapiga nduru. Huyo driver akashikwa, think na attention yetu, akasimamisha gari, ingefagia pia hiyo. Nikaambia driver wa motorbike tuteremke, ndio tuende tukiarata wengine. Ndio tumekuja tukipiga nduru, tunapiga nduru, watu wanaingia kwa barabara, tunapiga nduru, watu wanatoka juu ya tension yetu, tunawaambia gari imelose brakes, ondokeni kwa njia.
Hatukujua ni nini kinaendelea, sababu hatukujua ni breki ama ni nini kinaendelea kwa hiyo gari. Sasa ningiomba serikali ichunguze magari yote ya matatu, gari zote siangaliwe kama breki ikiwa ni nini iwekwe service, sababu accident kama hiyo imetendeka hapo, hiyo watu wamekufa hapo, sio watu walikuwa na makosa, ni watu wanajifanyia kazi yao na ni vibaya sana.